Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube na kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Na leo tutakwenda kuendelea na mfululizo wa mafundisho kwa habari ya changamoto katika ndoa. Changamoto katika ndoa. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi sana katika ndoa. Watu wanalia kwenye ndoa zao. Watu hawana amani kwenye ndoa zao. Watu hawana amani kwenye ndoa zao. Na mpaka maneno yameibuka kwamba ndoa ni ndoana. Lakini je, Mungu ndivyo alivyokusudia? Hapana, Mungu sivyo alivyokusudia kabisa. Sasa tuliangalia pointi mbili, tuliangalia changamoto mbili katika ndoa. Kwanza tuliangalia kwamba ndoa kutokuwa na Mungu katikati, kutokuwa na Mungu katikati. Nikamwambia kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwa ndoa ili ziwe na amani zinamhitaji Mungu. Na changamoto ya pili ni kutokutoka kwa wazazi, kutokutoka kwa wazazi. Kuna vijana ambao wanaoa alafu wanaweka wake zao wanakaa na wake zao kwa wazazi wao. Hiyo inaweza kukupelekea majanga, hiyo inaweza kukupelekea kutokuwa na amani kwenye ndoa yako. Lakini pia mbali na kuondoka kwa wazazi physical, mnatakiwa kuondoka pia kwa wazazi kiakili, kiakili pia. Unapokuwa tayari unakaa, hata kama mnakaa kwenye nyumba yenu, mnakaa sehemu yenu, mmejitenga na wazazi, lakini bado mambo mengi mnawauliza wazazi. Mke anamuuliza wazazi moja mbili moja mbili moja mbili, mume naye anamuuliza wazazi. Manake nyinyi bado hamkuwa tayari, manake nyinyi ni wavulana, nyinyi ni wavulana. Wewe kijana wa kiume ni mvulana na wewe binti ni msichana, bado mlikuwa hamjakomaa bado. Ndoa ni kwa ajili ya watu waliokomaa, na watu waliokomaa wanatakiwa kutoka kwa wazazi wao, lakini pia wanatakiwa kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia wao wenyewe. Sasa leo tutaendelea na pointi ya tatu. Changamoto nyingine ya tatu ni kuto kuoana bila kufuata utaratibu. Kuoana bila kufuata utaratibu. Kuna watu wengi ambao wanaoana saizi kwa njia za mkato. Wanaoana tu bila kufuata utaratibu. Kuna utaratibu wa kikanisa, lakini hata katika kuna utaratibu wa kimila pia. Kila kitu lazima kifanyike kwa utaratibu. Lakini wako watu wengi ambao wameoana bila kufuata utaratibu. Katika ndoa, baraka ya kwanza ambayo tunaipata ni baraka kwa wazazi. Baraka kwa wazazi. Wazazi ni chanzo kikubwa sana cha baraka zetu. Tunapokuwa tumeoana bila kufuata utaratibu, manake tunakosa baraka za wazazi. Tunakosa baraka za wazazi. Kwa kuoana bila kufuata utaratibu ni moja ya jambo, moja ya sababu nyingine ambayo inapelekea ndoa nyingi kutokuwa na amani, kutokuwa na furaha, kwa sababu walioana bila kufuata utaratibu. Bila kufuata utaratibu. Unahitaji upate baraka kutoka kwa wazazi, wakubariki, wazazi wakubariki, wakubariki. Usiondoke tu kienyeji yenyeji, msichukuane tu kienyeji yenyeji. Kwa kuchukuana tu kienyeji yenyeji ni moja ya sababu ambayo imepelekea baadhi ya ndoa kutokuwa na amani na kutokuwa na furaha. Kutokuwa na furaha. Lakini pia katika ndoa, baraka ya pili ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Mnapokuwa mmeoana kwa kufuata utaratibu, kwa maana kama wewe ni Mkristo umepita kanisani, watumishi wa Mungu wametamka baraka juu yenu. Lakini kama wewe ni Muislamu umepita msikitini, watumishi wa Mungu wametamka baraka juu yenu. Hiyo inaweza ikapelekea amani kuwepo katika ndoa. Kumbuka, baraka zote mbili ni za muhimu. Unahitaji baraka kutoka kwa wazazi, lakini pia unahitaji baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu. Unahitaji baraka kutoka kwa Mungu. Hivyo si vema kuoana bila utaratibu. Kama ulishakosea, ni vema kurekebisha, ni vema kurekebisha. Baraka za wazazi ni muhimu sana. Baraka za wazazi ni muhimu sana. Baraka za wazazi ni muhimu sana. Lakini pia kama kukamilisha mambo mengine ya msingi, mlioana tu bila kufuata utaratibu, hata mahali haijatolewa, ni vema hiyo mahali ikatolewa. Ni vema hiyo mahali ikatolewa. Ni vema hiyo mahali ikatolewa. Kuto kufuata utaratibu inawezekana ikawa ni sababu mojawapo ya kutokuwa na amani kwenye ndoa za watu wengi. Na hii ni changamoto kwa watu wengi ambao wanaoana bila kufuata utaratibu. Na wakati mwingine watu wanaoana bila kufuata utaratibu kwa sababu ya kuogopa gharama. Ndoa sio haina gharama. Ni kweli gharama zipo, lakini inategemea kwamba wewe unataka kufanya ndoa ya namna gani. Unataka kufanya ndoa ya namna gani? Inawezekana kabisa ndoa ikafungwa hata bila kuhitaji hela nyingi sana, inawezekana.
Huna sababu ya kuoana bila kufuata utaratibu, bila kufuata utaratibu. Lakini sasa wapo vijana wengi na wengine saizi wanaishi na waume zao, wana miaka kadhaa, hawajalipa hata mahali, hawana baraka za wazazi, hawana baraka za Mungu, hawana baraka za Mungu. Na wakati mwingine unashangaa kwa nini ndoa yako haina amani. Kuoana bila utaratibu ni moja ya changamoto katika ndoa ambayo inaweza ikapelekea amani kuto kuwepo kwenye ndoa, furaha kuto kuwepo kwenye ndoa. Kwa kama wewe hujaoa, ni vema kuoa kwa kufuata utaratibu, upate baraka za wazazi, lakini pia upate baraka za Mungu, kwa maana ya kwamba kama wewe ni Muislamu basi ukapate baraka kutoka kwa maisha. Kama wewe ni Mkristo basi ukapate baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu, kwa maana ya kwamba ndoa yako ifungwe kanisani na ifungwe msikitini kama wewe ni Mkristo, kama wewe msikitini, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Muislamu. Lakini pia kama hukufuata utaratibu, kwa maana ya kwamba hujatoa mahari, ni vema umkakamilisha hayo yote ili baraka zionekane kwenye familia yenu. Lakini changamoto nyingine katika ndoa ni kukosa nidhamu katika ndoa, ni kukosa nidhamu katika ndoa. Napozungumzia kukosa nidhamu katika ndoa, nazungumzia habari ya kukosa nidhamu, nazungumzia habari ya mambo ya kiroho zaidi, kwamba Mungu amesema nini kwa habari ya ndoa. Sasa tutasoma Waefeso 5:22, Waefeso 5:22 mpaka 33. Sasa hii imeeleza wazi kwamba mwanamke anatakiwa kufanya nini, lakini pia na mwanaume anatakiwa kufanya nini, anatakiwa kufanya nini. Waefeso 5:22, Waefeso 5:22 nasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, alivyo kichwa cha kanisa, alivyo kichwa cha kanisa, alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo, katika kila jambo. Lakini 25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, alivyolipenda kanisa. Ukisoma ile 33, lakini kila mtu ampendaye mke wake kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Sasa haya ni maelekezo ya Mungu. Mungu anawaagiza wanawake kwamba watii waume zao kama kumtii Kristo, kama kumtii Kristo, sio kama kumtii mwanadamu, sio kama kumtii mwanadamu. Wamtii wanawake, anaweza mwanamke amtii mume wake kama kumtii Kristo, kama kumtii Kristo. Na kitu kingine ambacho cha msingi unatakiwa kujua, hakuna wewe mwanamke, hakuna namna ambavyo unaweza ukatushawishi kwamba wewe unamtii mume wako, unamtii Mungu kama usipomtii mume wako. Kipimo kwanza wewe, kipimo cha kutuonyesha sisi kwamba wewe unamtii Mungu ni kumtii mume wako, ni kumtii mume wako. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba unasemeje kwamba wewe unampenda Mungu wakati huyu mtu unayemuona humpendi? Tutajueje kwamba wewe mwanamke unamtii Mungu? Ni kwa kumtii mume wako, ni kwa kumtii mume wako. Biblia inatuagiza kwamba, inawaagiza wanawake kwamba watii waume zao kama kumtii Kristo, kama kumtii Kristo. Na anasema kwamba mume ni kichwa cha familia. Hakuna familia inayoweza kwenda vizuri bila kuwa na kiongozi. Sasa utaratibu wa kimungu, Mungu amemuweka mwanaume kuwa kichwa cha familia, amemuweka mwanaume kuwa kiongozi cha familia. Haijalishi wakati mwingine ana mapungufu kiasi gani, Mungu amemweka mwanaume kuwa kiongozi wa familia. Anasema mke na amstai mumewe, amheshimu mumewe. Sasa nidhamu imekosekana katika ndoa, na ndio maana ndoa nyingi zina changamoto. Ndoa nyingi zina changamoto. Mke amekataa kuwajibika. Ninapozungumzia kuwajibika, kwa maana kusimama kwenye nafasi yake ya utii, nafasi yake ya utii, nafasi yake ya utii, kwa sababu ili Mungu atutetee, ili Mungu atupiganie, sharti kila mmoja asimame kwenye nafasi yake.
Haijalishi upande mwingine wa shilingi ukoje ukoje, maadamu Mungu amesema kwamba wewe umtii mume wako kama kumtii Kristo, kwa kuwa yeye amemweka kuwa kichwa cha familia, amemweka kuwa kiongozi, wewe unachotakiwa ni kumtii hata kama ana mapungufu mengi, kama unataka amani na furaha vitawale kwenye ndoa yako, vitawale kwenye ndoa yako. Sasa pale tunaposhindana, kila mmoja anataka, mwanamke anataka kuwa ndio kiongozi wa familia, anataka kuwa ndio kichwa cha familia. Hicho inaweza kuwa ni chanzo cha majanga katika ndoa, inaweza kuwa ni chanzo cha kuondoka kwa amani katika ndoa, kuondoka kwa amani katika ndoa. Mungu huwa anawatetea wale tu ambao wanasimama kwenye nafasi zao. Kama wewe hutamtii mume wako kwa sababu unafikiri kwamba ana mapungufu mengi, wote mtakuwa jehanamu, wote mtateseka, hakuna hata ambaye atakuwa na raha, wote mtakuwa jehanamu, wote mtateseka. Lazima apatikane mtu wa kusimama kwenye nafasi yake ili Mungu aingilie kati. Na hata kama wewe usipomtii mume wako, usipomtii mume wako, huna uwezo wa kumbadilisha huyo mume wako. Anayeweza kumbadilisha huyo mume wako ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Na Mungu ataweza kumbadilisha mume wako na kufanya umfurahie wewe utakaposimama kwenye nafasi yako ukamtii, hata kama wakati mwingine inawezekana na mapungufu mengi, ukaendelea kumtii na kumheshimu kama mume wako. Na kumheshimu kama mume wako. Yoyote ambaye hamtii mume wake hamtii Mungu. Yoyote yule, mwanamke yoyote yule ambaye hamtii mume wake hamtii Mungu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukatushawishi kwamba wewe unamtii Mungu wakati umtii mume huyo unayemwona. Wakati umtii mume huyo unayemuona. Mtii huyo mume unayemwona. Mwanamke, simama kwenye nafasi yako. Mtii mume wako. Mtii mume wako kama kumtii Kristo. Ya mnavyomtii sio kwamba unamtii kama unamtii mwanadamu, yani kama vile unamtii Yesu mwenyewe, kama vile unamtii Mungu mwenyewe. Na ndivyo ambavyo Mungu anakuagiza. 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 Lakini pia mwanaume anakuambia kwamba umpende mtu, wapende enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo sisi wanaume tunaagizwa kwamba tunatakiwa kuwapenda waume wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kristo alilipenda kanisa lilivyokuwa bado lina mapungufu mengi. Na kuendelea kusoma Biblia inasema kwamba sisi mwanaume ndio anayetakiwa kumtengeneza mke wake mpaka awe mzuri. Unahitaji kumfundisha, unahitaji kuomba kwa ajili yake mume. Sasa tuwapende wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wanawake wanachohitaji ni upendo. Hitaji namba moja wanawake wanaohitaji ni upendo. Wanawake wanahitaji ni upendo. Inawezekana Mungu alioagiza wanaume kwamba wapende wake zao kwa sababu waume ni vigumu kupenda. Lakini Mungu anatuagiza kwamba sisi wanaume, kama wewe ni mwanaume, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na kama Kristo alipenda kanisa tulipokuwa bado lina mapungufu, kama Kristo alitupenda tulipokuwa tuna mapungufu mengi, hivyo hivyo huyo mke wako hata kama ana mapungufu, Biblia imetuagiza kwamba tuwapende. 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 Kumbuka hata Yesu alipokuwa anaondoka alisema, amri mpya ninawapa, pendaneni. Pendaneni. Na sehemu nyingine alienda mbali zaidi akasema kwamba wapende hata maadui zako na kuwaombea. Je, si zaidi sana mke wako? Kama Mungu alituagiza kwamba tuwapende hata maadui, kwa kupenda, kuwapenda wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa, alivyolipenda kanisa, inawezekana. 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 Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu atusaidie kuwapenda wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya Youtube. Hizo ni baadhi ya changamoto kubwa ambazo tukizifanyia kazi, amani itatawala kwenye ndoa zetu, furaha itatawala kwenye ndoa zetu, furaha itatawala kwenye ndoa zetu. Mungu akubariki. Na ili kuendelea kupata mafundisho ninayopost kwenye channel yangu ya YouTube, Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuwashirikisha watu wengine ya mafundisho. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amani ya Kristo na itawale kwenye ndoa yako katika jina la Yesu,